Mimi kwa jina najulikana kama Joseph Nyanda Karumbete, jina maarufu Baba Teresa. Niko kwenye huduma hii ya majeneza kwa muda wa miaka kama 10 na kitu. Changamoto nyingi nilizozipitia. Haya, mtu anaweza akafika hapa kwa taarifa wanazozivumisha kwamba eti mtu anapokuja hapo anamwambia karibu tena, hiyo kwa kweli sio kweli. Kwanza atakapokuja atapata huduma, utampa pole. Changamoto kweli ziko nyingi, ila hii kama kazi tu kama zilivyo kazi zingine.
Mwanzoni wakati mnaanza watu walichukuliaje huduma hii?
Kwanza walikuwa wanashangaa, unaona, lakini kwa sasa baada ya kuwa wamezoea, kama huduma tu nyingine tu za kawaida. Hizi ni kama changamoto tu za utafutaji. Nilikuja, tulianza kama utaratibu tu wa kawaida, kweli walitushangaa, lakini sasa hivi walishatuzoea. Na changamoto kweli zilikuwa kipindi cha nyuma, una kwanza unaogopa mtu akisha kuona kwamba huyu bwana yuko kwenye shughuli, lazima uogope, mshangao upo na watakufikiria kwanza ni mtu wa ajabu. Lakini jinsi tunavyozunguka, basi mazoea, watu wameshatuzoea, na kila sehemu unapigiwa simu, bwana nataka huduma fulani, basi wanakuja. Kwani walishatuzoea saizi kwa kweli. Mshangao upo sawa. Kwa mfano ukienda kama vijijini lazima washangae.
Mtu anapokuja kupata huduma hapa, kama zilivyo bidhaa ama huduma nyingine, kuna kauli ya kusema kwamba karibu tena, kwa maana arudi tena kupata huduma. Nyie hapa lugha mnayotumia ni ipi?
Hiyo si kwanza unapokuja ni sawa na mtu ameenda dukani, utamwambia bana, ndugu yangu tupo, tukuhudumie nini? Na shida labda boksi ya mtoto, labda na shida boksi kubwa, basi unamhudumia, unampa vifaa vyote vilivyotakiwa, unampa na pole bana, pole ni mazishi mema. Unaona,
Kwa hiyo ile karibu tena kwenu nyinyi haipo.
haipo wala uwezi, utapigwa mzee. Hivi kweli mtu amepoteza ndugu yake, unakwenda kumweleza karibu tena, atakuelewaje? Sasa zamani mteja anapokuja, ina maana muangalie tu, usimkaribishe, sababu huwezi kujua kwamba atakuwa na kwanza lile tatizo alilonalo kichwani la kupotelewa na ndugu yake, alafu itabidi utulie kwanza, ashuke mwenyewe. Anatangulia kama ni ndani, unamsikiliza, mzee, unataka nini? Nataka hii box ni shilingi ngapi? Unamwambia bana, hii ni bei kadhaa. Unaona? Lakini kusema kwamba mkimbilie labda mtu yuko barabarani sio kweli.
Kwa hiyo hapa tofauti na huduma nyingine ambapo watu wanachangamkiwa wateja, ninyi hapa mteja anapokuja mnapokea vipi?
Sasa hivi kwa utaratibu tulionao, wanampata, anaweza akafika kule akamwambia basi, kwa kuwa milango ni mingi, unamwambia bana, njoo nikusikiliza hapa, mimi nina boksi hii na hii, unataka ikoje? Labda nasema nataka hii, basi mnazungumza vizuri. Sasa hivi wanawakaribisha kwamba ndugu yangu karibu, tupo, njoo nikusikilize, unataka huduma ye, basi mimi nipo, nina hiki nina hiki nina hiki, anachagua mwenyewe.
Naitwa Sofia Hassan. Mimi ni mama wa watoto wanne. Kazi hii mwanzoni ilikuwa inanipa changamoto, nilikuwa nakuja na hofia, lakini baada ya hapo nilivyoanza hii kazi niliona ni kazi ya kawaida kama kazi zingine, na ninapitia kweli changamoto nyingi kutokana na hii kazi. Mtu anaweza kaa anapita anakuja anakuuliza, huyu dada, hii kazi unaionaje? Una roho gani? Una roho ngumu? Unamwambia hapana, hii ni kazi kama kazi zingine, unaona. Na vile vile ina sawa, ina changamoto, lakini kwa upande mwingine kazi hii ndio inaonisababisha nilee familia yangu, nisomeshe watoto wangu. Unakuta watu wengine wanapita, ni sawa na sisi kazi zetu ni kama unavyoona kazi za mochwari. Mwingine anaweza akasema mtu wa mochwari yuko tofauti, ana roho ngumu, lakini sio ile kazi ya mochwari unavyoona. Vile vile watu wamesomea, wamesoma kabisa, lakini mtu mwingine akikuta vile mtu anamchukulia tofauti, lakini ile ni kazi tu kama hizi kazi zingine unavyoona. Unaona,
Wewe umeolewa
mimi nimeolewa,
na mume wako alikuruhusu kuja kufanya kazi,
yaani vizuri kabisa, na faida zake ameziona kutokana na hii kazi. Ndio
umekuwepo hapa kwa muda gani sasa?
kwa muda wa miaka sasa 10. Ndio
Mwanzo wakati ukilala ulikuwa unatazama vipi, unapata ndoto gani kutokana na kazi hii?
mwanzo wakati naanza hii kazi, kwa kweli nilikuwa kama naona ni mtihani, Maana kuna wakati hata kama nilikuwa nikikaa nyumbani najikuta najishtua mwenyewe, naogopa. Lakini kadri nilivyokuwa naendelea na hii kazi, nikawa naendelea kuwa mzoefu na kuona kawaida kabisa.
Kwa maneno mengine, wewe unaweza ukasema tangu umekuwepo hapa umewaona wasichana au vijana wengine wakija kuulizia hizi kazi na wenyewe wafanye hizi kazi, au umekuwa ukizinyanyapaa kwamba ni kazi ambazo pengine zina uchuro?
Yaani iko hivi, kuna baadhi ya vijana anaweza akawa anakuja kuomba ajira, lakini unavyomuona jinsi anavyokuja, anakuja na hofu. Lakini mimi huwa nakaa na waelimisha, nampa elimu, baadaye ananielewa na anaanza kazi kama kawaida, na anafanya kazi kama kazi zingine. Hakuna cha hofu wala. Na bado baadhi ya watu wanakuja kuomba ajira wengi tu, na mpaka imefikia hatua sasa tumeamua kuweka kiingilio kwa mtu ambaye mgeni anataka kuingia kwenye hii kazi ya hapa, eza kwa mafundi, maana wako vijana wengi sana kwenye hii kazi. Kwa hiyo tuliamua kuweka, tukakaa kikao tuweke kiingilio.
Kuna wasichana ambao ni pisikali, hauwezi kabisa kutamani hata kuona kufanya kazi hii.
Ndio. Ndio.
Ukimshauri aje kufanya kazi hii, labda huwa unapata majibu gani kwa hao dada ambao wanajiita pisikali?
Kuna baadhi unaweza kukuta huyo dada kama huyo piskali anaweza kawa amekueleza hali yake ya ugumu wa maisha. Unaona? Unaweza ukamueleza akakataa. Lakini mwisho wa siku utaendelea kumueleza na atakuelewa.
Kwa kuwepo kwako hapa ni takriban wasichana wangapi au wanawake wangapi mko hapa kwenye biashara hii?
Hapa ni takribani tuko wanawake kama watano. Ndio. Wadada wa mama. Mimi nawaambia tu kwamba hii kazi ya majeneza waichukulie kama kazi zingine, ni kazi ya kawaida kabisa, haina shida yoyote, na kipato yani ni rahisi sana kwa kazi yetu hii, ambapo kwamba wakija kuingia kwenye kazi hii wenyewe mfumo wa maisha yao wataona na utabadilika.
Kuna mafanikio yoyote ambayo wewe umeyapata kutokana na kufanya kazi hii kwa miaka 10?
Ndiyo
Hebu labda unaweza kutufahamisha ni yapi?
mafanikio yangu ya kwanza, kwanza imenisomeshea watoto shule. Pili, bado japo mimi nimeolewa, lakini nampa sapoti mume wangu tena kwa hali ya juu, maana kipato ninachokipata ni tofauti hata na mfanyakazi mwingine. Ndiyo. Vile vile imenipa sapoti ya kujenga, na bado kuna baadhi ya vijana tunatengeneza hivi vikundi vya mikoba. Bado vijana wengi wanapofikia wakati wa kugawana, wengine wananunua viwanja kupitia hii kazi, wengine wana boda, unakuta ana boda moja mbili kupitia hii kazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.